Tanga Television, the City Station.
Tanga. Tumetamani kuwa na vijana wanaotoka kwenye zile kata kwa ajili ya masuala mazima ya kuelimisha jamii juu ya afya ya uzazi kwa vijana katika jamii yetu inayotuzunguka. Kwa nini afya ya uzazi kwa vijana mpaka tutafute labda mabalozi au mawakala ambao tunawapa mafunzo kwa ajili ya kwenda kuingia kwenye jamii na kuzungumza na vijana wenzao? Hali halisi inayoonekana katika jamii yetu ya Tanga, vijana ni wengi kuliko watu wazima. Sasa tunatamani tusipoteze hata kijana mmoja, aidha kwa kujiingiza katika njia au vitu ambavyo sio sahihi vya kijamii. Pengine vijana wanatamani kuingia kwenye masuala ya ngono, vijana wanatamani kutumia madawa ya kulevya, vijana wanatamani kujifunza vitu ambavyo sivyo. Sasa tumeona tutumie vijana wenzao ambao wataweza kuwasaidia na kuzungumzana nao ili waweze kuwatoa katika majanga hayo. Lakini tunasema kwamba afya ya uzazi inajumuisha eneo pana sana, eneo kubwa sana sana kwa vijana tunaowatazama ni vijana wa kiume walioko kwenye rika balehe, lakini pia tunatizama vijana wa kike ambao wapo kwenye umri wa kujifungua, yani kuanzia miaka 18 mpaka 49. Vijana hawa ambao tunawapa mafunzo leo, watakapotoka hapa wataenda kwenye jamii kuhakikisha wanawatafuta vijana ambao wako kwenye huu umri wa kujifungua, hasa hasa vijana wa kike, lakini pia watawaangalia na wale vijana wa kiume walioko kwenye rika ambalo tayari wamebalehe, ili hawa vijana tuwaweke pamoja, waanze kujitambua, kujua kabisa kwamba anapoanza kubalehe, lakini anapoanza kupevuka, binti wa kike kuvunja ungo, tayari via vyake vya uzazi vipo tayari kupokea mabadiliko. Na mabadiliko hayo mojawapo ni kama kijana huyu atakutana na kijana wa jinsia tofauti, hii inaweza ikachangia kupatikana kwa mimba. Sasa tunataka kuhakikisha vijana wa Tanga hawezi kupata ujauzito kama hajapanga ya kwamba sasa ni zae. Tunatamani kila kijana afahamu umuhimu wake kwa jamii inayomzunguka, lakini afikie maono yake. Ina maana azae wakati amepanga kwamba sasa ninaenda kujifungua au sasa ninatamani kupata ujauzito. Vinginevyo vijana wetu watumie njia za uzazi wa mpango, lakini tufahamu jinsi gani anaweza pia akaamua kuacha kuto kukutana na kijana wa kiume au wa kike au kuto kujamiana. Hii inawezekana. Kikubwa ni elimu. Tunatumia vijana tulionao darasani leo, wakitoka hapa wanaenda kuelimisha jamii ya Tanga ili vijana waweze kufikia maono yao. Tunatamani kusema halmashauri ya jiji la Tanga, idara ya afya, tumejipanga na tumedhamiria kuhakikisha hakuna kifo cha kijana yoyote ambacho kinatokana na mimba isiyotarajiwa. Uzazi wa mpango halmashauri jiji la Tanga tunao wataalamu wazuri, tunatamani ufike kwenye vituo vyetu, lakini tukaona bado changamoto ipo. Vijana 105,000 wana umri wa miaka 18 mpaka 49 kwa wanawake tu. Maana yake ni nini? Ni asilimia ndogo sana ambao wanatumia njia za uzazi wa mpango. Sasa tunatamani ile asilimia 35 ya wanaotumia njia za uzazi wa mpango iongezeke, ikiwezekana vijana wote walioko kwenye umri wa kujifungua kama hana mimba awe anatumia njia ya uzazi wa mpango. Hatutamani kuona kijana anakufa kutokana na complication zinazotokana na utoaji wa mimba isiyotarajiwa. Lakini kitu kingine ambacho kinatuhamasisha kuelimisha vijana walioko kwenye jamii masuala mazima ya afya uzazi ili wafikie vijana wenzao ni masuala ya wanafunzi. Mpaka sasa hivi kuanzia Januari 2018 mpaka Januari 2019 wanafunzi 36 wa shule za sekondari pekee wamepata ujauzito. Hawa vijana pengine angekuwa mwalimu, pengine angekuwa muuguzi kama mimi, pengine angekuwa mwandishi wa habari. Kila mmoja alikuwa na maono yake, lakini tayari ameshakatishwa elimu. Jamii yetu inatamani vijana hawa wakishaingia sekondari ifike mahali wamalize shule. Mkakati wetu mwingine tulionao, pamoja na kufundisha hawa vijana, tunatamani sasa kutia kambi kwenye shule za sekondari na shule za msingi. Sisi watu wa idara ya afya tukifika kule tutatoa elimu ya kijana kujitambua, tutawafundisha vijana via vya uzazi na mabadiliko yake, lakini tutawaelimisha vijana athari zitokanazo na ngono za umri mdogo, ikiwemo magonjwa ya ngono, ikiwemo ukimwi, ikiwemo kupata ulemavu baada ya kuugua magonjwa ya ngono. Wengi huwa wanaficha, hawataki kueleza kwamba labda anatoka usaha sehemu za siri, pengine ameumia. Kwa hiyo tunatamani kijana ajitambue yeye, yani mtu anapomfikia kijana kwa masuala ya kutamani kufanya naye ngono, kijana anajieleza mwenyewe.
Mwenyewe kijana atakimbia, mwenyewe kijana ataachana na huyo binti, na mabinti wengine wanaoanza kuwa na tabia za kutamani vijana wadogo, vijana watawaambia hapana ngono kwa umri nilionao. Tunatamani kila kijana afikie maono yake.
Ni mshiriki wa mafunzo haya ya afya ya uzazi kwa vijana kutoka kata ya Masiwani. Kitu kikubwa ambacho kimetuweka hapa ni kupata mafunzo ya afya ya uzazi kwa vijana, na mafunzo haya tutakwenda kuyatumia huko katika kata zetu kwa ajili ya kuwaelimisha wananchi namna ya kwenda kuwaelimisha wananchi kuhusu afya za uzazi na uzazi wa mpango kwa ujumla. Tunajua kwamba jamii zetu zina changamoto nyingi sana za kutokuwa na ufahamu wa kutosha juu ya afya ya uzazi na uzazi wa mpango kwa ujumla. Kitu ambacho kinasababisha baadhi ya hasara nyingi ikiwemo kudorora kwa uchumi wa kaya kwa sababu ya kutozingatia umuhimu wa uzazi wa mpango na afya ya jamii kwa ujumla. Na wakati mwingine huwa kunatokea vifo visivyo vya sababu kwa kutokujua kanuni za afya ya uzazi. Kwa hiyo nafikiri mara baada ya kumaliza mafunzo yetu haya ambayo kwa kweli tunayapata katika viwango vya ubora na tunayafahamu na tumeelewa vizuri, kwa hiyo tutakwenda kuzitumia elimu ambazo tunazipata katika mafunzo haya kupeleka katika kata zetu kwa ajili ya kuwaelimisha wananchi juu ya umuhimu wa afya ya uzazi kwa vijana na jamii kwa ujumla na uzazi wa mpango.
Sawa sawa. Jina lako tena?
Maliki Mwinduchi Omari, natokea kata ya Masiwani.
Shukrani sana. Asante sana.
Mtaa Mafuriko. Kwanza nishukuru serikali kwa kutupa fursa hii vijana kuwa mabalozi katika jamii kwa kupata mafunzo haya ya afya ya uzazi, kwa sababu kuna changamoto nyingi sana mtaani zinajitokeza ambazo haziripotiwi huku kwenye hospitali na wala hazifuatiliwi. Lakini kwa kuwa sisi mabalozi tutakwenda kufanya kazi vizuri kwenye jamii na tutaisaidia jamii yetu kuhakikisha kwamba inakwenda kupata elimu ya afya ya uzazi kwa mama mjamzito pamoja na mtoto wake. Hii yote ni kusaidia kuepusha vifo vitokanavyo na uzazi na vifo vitokanavyo na watoto chini ya umri wa miaka 5. Kwa hiyo sisi ni mabalozi. Tunaamini kwamba tutakwenda kufanya kazi vizuri na tunaahidi kwamba serikali kwamba wametuchagua watu sahihi sana katika jamii zetu, kwa sababu ndio tunaishi nao na tunaona namna kuna changamoto nyingi sana zipo. Kwa hiyo kwenye hili kwanza nishukuru, lakini pia nifurahi kuwa mmoja wa watu ambao nimechaguliwa. Lakini vile vile kitu kingine cha kuongezea kwamba kwenye jamii yetu kuna mambo mengi sana ambayo yanajitokeza, ambapo kwenye darasa letu tumepata mafunzo namna ya kuwalea watoto kwa control, lakini vile vile namna ya uzazi salama, pamoja na mpango salama wa kujifungua, pamoja na masuala mengine ya uzazi wa mpango. Kwenye jamii yetu kama masuala ya uzazi wa mpango wengi wao hawayajui wala hayafuatilii, hivyo wanakosa vitu vya msingi sana katika maisha yao. Kwa hiyo sisi ni mabalozi, tutakuwa ni sehemu mojawapo ya kutoa elimu ya kutosha, japo ni kwa uchache sana, lakini tutajitahidi sana kuifikia jamii kubwa sana. Kwa kwenye hili nishukuru serikali, hatutawaangusha na tutafanya vizuri sana. Asante.
Tumekusanyika katika ukumbi huu kwa ajili ya kupata elimu ya afya ya uzazi kwa vijana. Hivyo sisi ni mabalozi ambao tutaenda kwenye kata zetu kuwaelimisha vijana wenzetu juu ya somo la afya ya uzazi zaidi. Labda ningependa kuwashauri vijana wenzangu kuzingatia kanuni na taratibu za afya ya uzazi.
Tanga Television, the City Station.